Uzuri Kavi. Sasa ni zamu yake Humphrey Aroko, dokoa pasi uzuri, nafasi Franklin Amolo. Franklin Amolo wenyewe wanamwita Olunga, ni shaka tak mapema kweli kweli. Franklin Amolo Olunga, mechi yake ya kwanza msimu huu ameanzishwa. Nafasi nzuri, amemtumbua mlinda lango Kevin Oduor. Franklin Amolo amepewa jina la utani kubwa kabisa lake captain wa timu ya taifa Michael Olunga. Anaamsha vibe la the Bangurians. Ni Yusuf Nasri Mainge mimina cross ndani, anapangua Sebastiano Wekesa. Leslie Owino, cross nzuri tamu ile. Michael Karamor anarudisha mchezoni the Nai Boys. Nairobi derby yenye magoli. Anasema lazima iwork kabisa, lazima ichezwe, lazima idundwe. Michael Karamor amerudisha mchezoni Nai Boys kwa kucheza kichwa uzuri. Mpaka wakuja ulinzi ameifurahia. Leo amevaa uzi wa Nairobi United. Leo itakuwa ni kuja Nai Boys. Kevin Otiende, Duncan Omala, Odhiambo, Magare, Momanyi. Momanyi amepenyeza pasi uzuri kule. Oh! Leslie Omondi alizalisha goli la kwanza, sasa anafunga mwenyewe Leslie Omondi Owino, anawatuliza wenzake, wana enjoy Nai Boys, style yao hii kama kawaida yao. Leslie Owino Otieno, pasi nzuri yake Enoch Momanyi Machaka, nafasi nyingine tena Momanyi Machaka, Enoko Enoch Momanyi Machaka anasema hii ndio inakula. Nairobi United siku zote, Nai Boys siku zombo, kama jana kama leo. Enoch Momanyi Machaka again anapewa igwe, apewe maua yake Enoch Momanyi Machaka amefunga back to back dhidi ya Bandari na leo anafunga. Yes, mrembo wa kuja ulinzi anasema huyu ndio Machaka, huyu ndio Enoko. Bado wanayo Nairobi United. Michael Karamor, Mike achilia fataki. Oh! Michael Karamor ni boom shakalaka boom. Unataka kuua wewe Michael Karamor. Ameliamsha vibe kwa mara nyingine tena, ni chinja tu sasa, ni fataki yake Michael Karamor, ni rocket pocket, anataka kuzirarua nyavu za Dandora, sio kwa fataki hilo Michael Karamor. Bonge moja la goli kutoka kwa bonge moja la striker Michael Karamor. Yupo Humphrey Omondi Aroko, anacheza na gula kushoto. Lovely kutoka kwake Humphrey Omondi Aroko, ametumia guu lake dhaifu kabisa. Maarifa mengi ametumia Humphrey Omondi Aroko.
Goli la pili.
Mechi ya leo tatizo limekuwa wapi kimbinu zaidi? Ulianza vizuri kwa yule yule mchezaji ambaye nilikuuliza Franklin Amolo kufunga. Leo mambo hayajaenda sawa coach.
Okay, so tulikuwa in control in the first 25 to 30 minutes. We never really considered the spaces nilikuwa naongelea. But as the game ilianza kustretch, wakianza kuingia behind us with the direct football, ikaanza kutu stretch, tuka open up in the middle of the park na ikakuwa ni problem for the team.
Labda wengi wanaweza kuuliza, moja kati ya timu ambazo zinawapa vijana wadogo nafasi ni Kariobangi Sharks. Ndio mnajaribu kukisuka kikosi, labda tarajie nini kuendelea mbele kutoka kwenyu, lakini pia izungumzie safu yako ya ulinzi kufikia sasa, naamini kuwa umefunga magoli 10.
First of all, hatupatii vijana wadogo nafasi, wana merit the chances. Wana merit. So ukiangalia kama Olunga, tume create the fact that amescore leo imetupatia depth kwa squad. We are in the tuna build the squad depth ukiangalia, na so far I feel positive despite the result. Unaweza sasa mtegemea, una feel anaweza pick up now from there mahali ameachia.
Labda tutarajie nini kwenda mbele baada ya mechi ya leo?
Less goals, hatuta concede more chances like today and better results.
Coach, karibu sana. Mechi ambayo ulitangulia kufunga au kufungwa, umetoka nyuma, umeweza kuondoka na alama tatu. Kimbinu zaidi, zungumzia mechi ya leo.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, pili vijana kwa hiyo kazi wamefanya. Our game plan ili work vizuri sana na unaona hata walipotufunga hatukuwa na wasiwasi, tulistick to our game plan na nafurahi hiyo reaction after tufungwe bao. I think tulikuwa tumejua leo tutatumia transition sana kuweza kuwapata. Na kuzuia pia ilikuwa lazima tuzuie vizuri, though tumefungwa hizo bao mbili. Kipindi cha pili walikuja very strong second half, na nashukuru vijana wangu kwa hiyo resilience, walikuwa very compact na waka make sure wamezuia hizo spaces zote wasipate hiyo nafasi. But all in all I'm happy with the outcome and basically as we're moving forward, leo tulikuwa tumesema Karamo afunge bao na akafunga kwanza mbili, so tunashukuru sana kwa hiyo.
Inamaanisha nini kwa striker wako kufunga? Mechi yako dhidi ya Bandari uliniambia kuwa mastrika wako wanahitaji kufunga na leo hii Karama amefunga.
Karamo amefunga game ya Bandari, pia tulikuwa na Shami akafunga. I think ilikuwa ni concern yangu kwa sababu before hawakuwa wanafunga wala kupatiana ma assist, so nilipose hiyo challenge kwao ya kwamba wajaribu kufunga, wajaribu pia kupatiana ma assist, and I'm very happy for Karamo who has scored today two very very good goals. I think for him confidence yake itaendelea ikienda juu na itasaidia team kwa sababu when your strikers are scoring goals, I think department zingine zinapata kazi rahisi sana.
Ushindi wa leo coach unamaanisha nini? Huenda ukawa unaketi nafasi ya tatu kwenye jedwali. Je, unaendea ligi coach?
Tulisema tukianza tuna take match at a time na as their confidence ina build, nadhani pia tuna prepare for hizo game the Confederations Cup, na I think ni changamoto kwetu kwa sababu, kwa nini? Kwa sababu kuna ile level ambayo katika ligi inafaa tuweke, especially ukiwa katika hiyo competition, and I'm happy the boys wanaendelea vizuri, so si tuta take two match at a time, na ile inakuja mbele yetu tunapanga mbinu yake na tuna execute.
Na mashabiki labda wamekuwa na mchango gani kwa timu ya Nairobi United?
I think wamekuwa very positive. Hata ukiangalia pande ya management, wale wanajaribu ku make sure hawa mashabiki wanakuja, tunawashukuru sana, wazidi kutupatia moral, tuwa vijana wanapata nguvu sana, na tunakaribisha wale hawajapata matimu bado wakuje wa join Nairobi United, kwa sababu tunaenda kuwakilisha Kenya, na haijalishi wewe ni wa timu gani, as long as wewe ni Mkenya na sisi tunawakilisha Kenya, so tunatarajia tupate support kubwa sana.
Asante coach, kila la heri kwenye mechi zijazo.